Waislamu na majini ni madugu. Dr. Sule, mashehe wanamuingilia kwa sababu amesema kweli ambaye imefichwa. Hakuna mtu aliyetokea katika ulimwengu wa Kiislamu akasema maneno kama aliyosema Sule. Hizo ni pete za mashetani, zina nguvu za mashetani ziko nazo. Unaona mtu akiwa na hiyo pete anaweza kukufanya hivi ukaanguka. Hata nikisema leo kitabu cha majini ni Qur'ani, niko sawa.
Nataka tuongelee swala la majini na Uislamu. Kuna shehe nilikaa naye, kaona nifundishe kidogo ili nikamwambia kabisa mchungaji Ndacha kaniambia Waislamu wanamiliki majini na kwenye Qurani imeandikwa majini waswali pamoja na Waislamu. Akasema majini na Waislamu ni vitu viwili tofauti. Labda kuhusiana na hili swala la majini na Waislamu, ili mchungaji wewe unalizungumzia ni kama unalijua fulani, likoje?
Wacha niseme katika kusoma vitabu vya dini ya Kiislamu, ndugu yangu, nimesoma. Sijiinui, lakini nimesoma kwa kiasi ambaye ni kiasi tu sawa. Na katika kusoma habari za majini kwa Uislamu nimesoma Qur'ani na nikasoma vitabu vya mashehe wanasemaje kuhusu habari za majini, na nimefika kusema bila kuogopa, na hili siogopi mtu yoyote ambaye anaweza taka mjadala na mimi, niko tayari popote. Si ati ya kwamba ninasema alafu najificha kwa msitu. Mtu yoyote ambaye ni Muislamu, ni shehe, ni maulama, ni nani ambaye ni wa Kiislamu, kama anataka kulidhibitisha hili ninalolisema ni uongo, aniite mahali popote, alafu adhibitishie dunia nimesema uongo. Waislamu na majini ni madugu, brothers. Na sababu ya Waislamu na majini kuwa brothers sio mimi ninasema, ni Qur'ani inasema. Katika Qur'ani 46 mstari wa 29, kuna aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya anaitwa Sheikh Abdalla Farisi, ameitafsiri Qur'ani kutoka kwa Kiarabu akaiandika kwa Kiswahili na akaweka fafanuzi ya hiyo aya hapo chini. Anasema Waislamu waliulizwa maswali kuhusu mambo ya dini, hawakutoa majibu kama walivyotoa majini. Majini walitoa jawabu nzuri kuliko Waislamu wanadamu. Alafu anasema Muhammad anasema ndugu zenu wa kijini, ndugu zenu wa kijini. Hivi ni lugha gani nyingine itatumika tuelewe kama si lugha kama hii ya Kiswahili ambayo ndugu yenu wa kijini? Sasa mimi nikisema Waislamu ni ndugu za majini nitakosea wakati imeandikwa hivyo? Alafu kwa mujibu wa Qur'ani 49:10 inasema Waislamu wote ni madugu. Waislamu wote ni madugu. Waislamu wana udugu wa imani. Kuna udugu wa kibinadamu. Sisi ni madugu kibinadamu, kidamu. Hata kidamu mimi ni ndugu wa Muislamu. Lakini mimi si ndugu ya Muislamu kiimani. Lakini Muislamu ni ndugu wa majini kiimani. Kwa sababu gani? Qur'ani inasema katika Qur'ani Suratul Jin, ambayo ni sura ya 72. Sura ya 72 ya Qur'ani. Ukisoma aya ya kwanza mpaka aya ya 3, anasema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini. Sasa kama majini wamesoma Qur'ani ama wakasomewa Qur'ani wakaiamini Qur'ani, hata nikisema leo kitabu cha majini ni Qur'ani, niko sawa, sababu majini wamekiamini. Na walipoamini katika mstari wa 14 wa hiyo Qur'ani sura ya 72, wanasema wamo miongoni mwetu waliosilimu na wako miongoni mwetu waliokegeuka. Ndio naona Waislamu wanasema makundi ni mawili, majini wazuri na majini wabaya. Hawa majini wazuri ambayo Waislamu wanasema Ni wale wamesilimu ambao ni Waislamu, ambao kila kunapoadhiniwa kwa ajili ya sala, hawa majini wao wanakimbia kwa msikiti kusali. Ndio naona Muislamu anapomaliza sala yake anasalimia pande hii, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ukimuuliza Muislamu wa kawaida tu, maana kuna Waislamu ambao ni wa kawaida hawajasoma dini, wamekaririshwa tu Suratul Fatiha basi, hawajui wanasalimia nani, lakini wanasalimia majini waliokuwa wanasali nao bila kuwaona. Tunaelewana mtumishi? Kwa hivyo hivi kusema majini ni ndugu za Waislamu na kuambia ni ukweli, ukweli kabisa. Ndio naona nikasema Sule, Dr. Sule, mwalimu wa Kiislamu, nadhani ya kwamba mashehe wanamuingilia kwa sababu amesema kweli ambaye imefichwa, kwa sababu hakuna mtu aliyetokea katika ulimwengu wa Kiislamu akasema maneno kama aliyosema Sule. Wameishi kusema Yesu ni Muislamu, Daudi ni Muislamu, Ibrahimu ni Muislamu, lakini hawasemagi majini ni Waislamu wakati wako na aya. Hakuna aya inasema Yesu anasema mimi Yesu nimesilimu, ama Daudi anasema mimi nimesilimu. Hakuna. Lakini kuna aya katika Qur'ani majini wanasema wako miongoni mwetu waliosilimu. Sasa kwa nini Waislamu wasichukue masipika wasunguke wakiambia watu majini walisilimu, na watu waambie sasa, kwa sababu majini waliosilimu ni ndugu zao na Waislamu wanasaidiana madugu kwa madugu. Hivi majini katika Uislamu wanawasaidiaje Waislamu wa wanadamu?
Sawa, tukiangalia hapo hapo katika umesema katika Qur'ani imeandika Qur'ani ni kitabu cha Mungu au huo kwa huko unaona?
Hey, mimi naweza kusema ni ya Mungu kwa mujibu wao. Waislamu wanasema ni ya Mungu.
Sawa, labda basi haya tukiacha hivyo, majini kwako unaona yana shida gani? Labda katika Biblia kuna sehemu imekatazwa kuhusiana na majini kwamba haitakiwi mtu atumie majini. Labda ndiyo yapo hayo mazuri kama wanavyosema, kuna ubaya wote mtu akiwa anatumia majini. Labda mimi nyumbani kwangu nikawa na majini, au nikishirikiana au nikakubali kwamba majini mimi ni ndugu zangu, kuna shida?
Ingawa kuna Waislamu ambao hawataliamini hili, na hili nalo naliweka katika mjadala kwa mtu yoyote ambaye angetaka tujadiliane nao. Majini ni malaika walioasi. Mbinguni Lucifer, shetani, aliasi, na alipoasi mbinguni alifukuzwa pamoja na malaika aliyokuwa amewadanganya. Biblia inasema wamewekwa katika kifungo cha milele. Yesu anasema katika Mathayo 25:41 anasema wamewekewa moto wa jehanamu. Ni viumbe wabaya, hatufai kushirikiana nao. Na ninatoa maandiko hapa katika kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 20, Anasema sivyo, lakini vitu vile walivyo wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi mshirikiane na mashetani. Hamwezi kukinywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Kwa hivyo Mungu ametukataza sisi katika Biblia, msishughulike na msishirikiane na mashetani. Ndio naona katika mission yote ya manabii na mitume hakuna andiko hata moja Yesu akawabatiza majini ama Petro akawabatiza majini, hakuna. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nimewapa nguvu muwatoe watu mapepo. Kwa hivyo mapepo walikuwa wanawatii wanafunzi, ondoka kwa jina la Yesu, wanatii, wanaondoka. Yesu alimuona Yesu akaogopa, wakamwambia unataka kutuangamiza kabla ya wakati wetu. Akasema mapepo akasema usituangamize, tuamrishe twende kwa zile nguruwe. Yesu akawaamurisha wakaenda kwa nguruwe. Yesu akawaambia kujeni niwabatize. Unaona eh? Lakini Mtume Muhammad yeye anakaa nao, anawasomea Qur'ani alafu anawasilimisha.
Kwa hivyo sisi Wakristo tumekatazwa abadan, hatuhusiani na majini kamwe. Ni dhambi kubwa sana kushirikiana na majini.
Hapo uliposoma hiyo aya hapo uliyosoma ni mashetani, sio majini.
Ndio.
Sasa tuna uhakika gani kama majini ndio mashetani?
Majini ndio mashetani, kwa sababu ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12, wacha nikuonyeshe kwa nini nayaita mashetani. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 9. Ufunuo wa Yohana 12:9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, malaika Lucifer, na alitupwa na malaika wenzake. Sasa wakiwa wengi wataitwaje? Kwa sababu wa kwanza anaitwa Shetani na hao wengine wanaitwa mashetani. Msishirikiane na mashetani, ndio hao majini.
Sasa lakini tumekuwa tukiona wenzetu upande huu wamekuwa na vitu vingi wanaviweka, kuna zile pete fulani wanazivaa, lakini wakisema hivyo naonekana na hata Mfalme Suleiman alikuwa anatumia, na kama ni Mfalme Suleiman alikuwa anatumia, maana yake naye yupo katika upande wa viongozi wa wale watu waliokuwa wanamtumikia Mungu. Kwa nini basi sisi tusimfuate Mfalme Suleiman tukavaa zile pete zao wanazozivaa? Sisi Wakristo sijaona sana tukiwa na zile pete ambazo wanazivaa wenzetu Waislamu. Kuna mapete fulani au wanayavaa.
Tusiseme Wakristo hawavai, maana kuna wachungaji ambao wanafanya miujiza kutumia hizo pete,
Yes, ndio nimeona.
na hizo ni pete za mashetani, zina nguvu za mashetani ziko nazo. Unaona mtu akiwa na hiyo pete anaweza kukufanya hivi ukaanguka. Zina nguvu fulani ya kipepo. Unaona? Hakuna mahali nasema Suleimani alivaa hiyo pete. Hizo ni maneno tu wanasema ambaye hawezi kudhibitisha. Labda wadhibitishe huko na Korani au vitabu vyao. Lakini kwetu sisi Wakristo hata hizo pete tumekatazwa, pete yoyote kuvaa kwa mujibu wa Petro wa pili 3:3. Yote hata hizi mavitu watu wanaweka imekatazwa zote.
Hata ya ndoa.
Hata ya doa. Doa si kuvaa chuma hapa. Doa ni mapatano kati yako na mke wako. Hiyo ndio doa, si kuweka chuma hapa.
Ile pete imetoka wapi?
Hizo ni vitu tu wameingiza tu. Hizo ni vitu za upagani.
Katika Biblia hakuna pete ya ndoa.
Hakuna pete ya doa.
Tunaona, nimeona ndoa zote lazima watu mvalishe.
Hizo ni ibada za upagani zimekuja. Ni ibada za upagani. Mungu amekataza. Wacha nikuonyeshe hapa. Nitakusomea andiko hapa usije ukasema nimesema tu. Na haya yenye nasema, mtu yote ambaye anaweza kunichallenge, anaweza akanichallenge popote, mimi napatikana kwa mjadala, maana maneno yangu siyasemi nikiwa najificha. Unajua watu wengine wanaongea maneno lakini ukimhoji ataki. Unapongea vitu kwa haswa public, unatakikana kupea watu nafasi ya kukuchallenge. Mimi nimetoa hiyo challenge, hiyo nafasi. Petro wa pili 3:3, kidogo tu, wa kwanza nafikiri, Wa kwanza 3:3 inasema hivi: kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kushuka nywele marufuku, kujitia dhahabu marufuku, na kuvalia mavazi. Hizo dhahabu, hizo mapete hizo, hizo ni kujipamba kwa nje. Sisi tunaogelea kujipamba kwa ndani, ule ucha Mungu. Si kuvaa kitu fulani ati nichore kama msalaba hapa ati ndio ujue mimi ni Mkristo.
Okay, kwa sababu tupo mwishoni mwishoni na tunakuwa tunasoma maneno ya Mungu. Kuna watu ambao wamekuwa wakisema sisi tunaishi katika neema, hatuishi katika sheria. Ni neema ya Mungu. Na yatumia hayo maneno akiwa anazungumzia labda kula vitu ambavyo nakuta vimekatazwa, vile vyakula ambavyo vilikatazwa katika Agano la Kale. Kuna kama nguruwe, sijui sungura walikatazwa mle. Lakini anakuja kuambia sisi tunaishi katika neema, kwa hiyo vyovyote hivi sisi hatuna shida. Haya. Kuna hata vyakula anakuambia chochote kilichotakaswa na Mungu, chochote kilichotakaswa na Mungu usikiite najis, kikuingiacho ndio najis, ila kikutokacho, kikuingiacho sio najis bali kile kikutokacho. Yaani ukuwe kitumika hivyo kwamba sisi tunaishi katika neema, hatufati hizo sheria, hatupo chini ya sheria, tupo chini ya neema ya Mungu. Kwa sababu Yesu alivyokuja ametufia msalabani akafufuka, kwamba sasa hivi tunaishi kwa neema, sio sheria za Musa, wala sio hivyo vitu kufata zile, yani zile amri, hata hizo habari za kusuka Tunaweza tu tukasuka. Na tumeona siku hizi watu wanabadilika, hata wale watu ambao tulikuwa tunaamini kama SDA walikuwa wasuki, ila siku hizi tumeona kawaida, siku hizi yamekuwa mambo ya kawaida hivi vitu. Labda hili unaweza ukalizungumziaje?
Kwanza kwa SDA ni vile wamechangamana na ulimwengu na wakajiunga na makanisa iliyoasi. Katika habari za neema na sheria, Yesu hajaleta neema akaondoa sheria. Andiko kama hilo hakuna. Ati Yesu alileta neema akaondoa sheria. Kuna maneno ambayo mtu anafaa kuyazingatia sana katika nyaraka za Paulo. Neema, sheria, haki. Unaona eh? Katika haya maneno sheria na neema na haki ni vitu ambavyo, na imani ni vitu ambavyo mtu anatakikana kuwa makini sana anaposoma nyaraka za Paulo. Kwa sababu neema ya Kristo inatuokoa na inatufundisha kuepukana na ubaya. Haitufundishi kufanya ubaya, inatufundisha kuepuka ubaya. Kwa hivyo neema ya Mungu inatusaidia kutii sheria za Mungu, sio kuzivunja. Mtu hawezi kusema sheria sasa haziliondoka, alafu bado haendi kuvunja duka za watu. Anatakikana kwa sababu neema imekuja aanze kuvunja duka za watu, aibe kila kitu. Unaona eh? Kwa sababu neema imekuja, sheria hakuna. Maana sheria hiyo inasema usiibe. Sasa wangeanza kwanza kuiba kwanza. Wangeanza kuiba. Ya pili, nikienda na akili zao kwanza, maana wanasema neema ilikuja sasa tunaweza kula vyote. Na ukiwauliza kama wanakula nyoka, wanakula vinyoga, hawataki hizo. Wanataka tu nguruwe. Sasa kama ni vyote, si wakule hata kinyonga? Kwani kinyonga si iko miongoni mwa wanyama? Lakini kinyonga, ndugu yangu, ukijaribu uweke jikoni ukule, unakufa. Kina sumu. Kwa hivyo kama kinyonga bado kimebaki na sumu, hizi vitu zingine zilifanywa na Yesu zikakuwa mzuri ni gani kama kinyonga alibaki na sumu? Kwa hivyo ina maana wanatumia maandiko vibaya. Yesu wakati anaposema ametakasa vyakula, hajatakasa vitu ambaye si chakula zikawa chakula, alitakasa vyakula. Maana alikuwa anahojiwa na Mafarisayo, wanafunzi wanakula chakula bila kunawa mikono. Kwa hivyo ilikuwa hoja kunawa mikono, haikuwa hoja kula najisi. Ilikuwa hoja kunawa mikono wa kila chakula. Kwa hivyo Yesu alitakasa vyakula, hata wakila bila kunawa mikono hakuna itawadhuru. Si ati walikuwa wanakula nyoka hapo. Si ati walikuwa wanakula nguruwe hapo. Unaona eh? Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 66 mstari wa 16 na 17. Inasema walao nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vinichukizavyo. Unaona eh? Wataingia shimo moja. Yaani wanakula nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vichukizavyo Mungu, wote wataenda jehanamu. Kwa hivyo kama kuna mtu anakula nguruwe leo ati anajificha ati kuna neema ya Mungu inamuokoa ale nguruwe, alafu ajifiche katika maandiko ya Yesu ati kila kinachoingia hakiwezi kudhuru mtu, akunywe hata siweji, ama siweji sitamuingia tu. Sitakudhuru. Huwezi kusema ati kila kitu kinaingia kwa mdomo hakiwezi kukudhuru. Unakunywa siweji. Unaweza kula kinyesi. Si kitakuingia tu. Sasa hizo ni misitu ya kujificha. Na kuna mtu anaitwa hapa Mzee wa Neema, nafikiri Mzee wa Neema hapa Tanzania, ambaye nakumbuka ni kama serikali ya Tanzania walimfungia ibada yake, maana alihubiri mpaka watu kuingiliana kinyume na maumbile. Na maana hivyo, maana ni kama alifungiwa na serikali ya Tanzania. Watu kama hao wanasema mimi niko Tanzania na ninaweza kukaa kwa miaka kadhaa, Mungu akinijalia. Nitahitaji mijadala na hiyo watu. Wale watu kwanza wanakataa Sabato wajitokeze. Wale watu wanakubali Utatu Mtakatifu wajitokeze. Maana Utatu Mtakatifu kwa Biblia hakuna. Trinity ni fundisho la uongo. Kwa Biblia hakuna. Ni uongo kabisa. Trinity ni uongo kabisa. Hiyo ni miungu ya kipagani. Imevalishwa jina Baba, ingine ikavalishwa Mwana, ingine ikavalishwa Roho. Lakini ni pagan gods, ni miungu ya wapagani. Na ninasema hivyo mchana jua likiwaka, na mtu yote ambaye anaweza taka mjadala na mimi niko tayari. Alafu wale wanakula najisi, wanakula nguruwe wakisema ati Mungu alitakasa vyakula vyote, wajitokeze Ili maandiko yaweke wazi vitu. Kwa hivyo neema ya Mungu haijakuja kuondoa sheria. Sheria ya Mungu iko pale pale. Ile ya kusema usiwe na Mungu mwingine ila mimi ipo. Usijitegemee sanamu ya kuchonga ipo. Ikumbuke siku ya Sabato ipo. Usiue ipo. Usizini ipo. Hakuna sheria imetoka.
Okay, sisi mtumishi tunakushukuru sana. Labda kama kuna maneno mengine ya mwisho unaweza kuongea hapa tumalize, afu tukipata nafasi tutakuja kuendelea na mambo mengine.
Asante. Mimi ile kitu ambaye naweza kusema kwa kumalizia, Mungu ametupa uhuru wa dhamiri, na Biblia imekubali watu kujadiliana kwa maandiko. Biblia imekataza watu kujadiliana kwa maneno, lakini kwa maandiko ni ruhusa.
Kuna mstari kwamba tukiamua tunajadiliana hapa tutakuwa tutende dhambi.
Iko hapa, andiko liko hapa Katika Timotheo wa pili 2:14. 2:14 inasema hivi: wakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao. Wasiwe na mabishano ya maneno, sio ya neno, ya maneno. Mjadala wa maneno umekatazwa. Sasa mstari wa 15 unasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Kwa hivyo mjadala wa neno unakubaliwa, mjadala wa maneno umekatazwa. Ukiangalia mtu wa yako hapa katika Matendo ya Mitume, katika Matendo ya Mitume 18 mstari wa 28, huyu ni mtu ambaye alikuwa hodari sana kwa maandiko, lakini Wayahudi walikuwa wanasema Yesu si Kristo. Kwa hivyo ilibidi wajadiliane ili kujulikane kama Yesu ndiye Kristo ama siye Kristo. Sasa inasema, kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo. Alihojiana nao kwa maneno ya maandiko. Mjadala wa maneno umekatazwa, lakini mjadala wa maandiko umekubaliwa. Kuna watu wanasema hapana, kujadiliana neno la Mungu halifai. Hao ni watu wanajificha kwa misitu ili wasije wakahojiwa. Umeelewa eh? Kwa hivyo mimi naomba hata kama itawezekana, nyinyi waandishi wa habari muwatafute kwa ile mashimo wamejificha, hata kama ni hao wanatetea utatu, ate Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, muwatafute ili tuonyeshe dunia ni waongo kwa maandiko. Ndio naona katika Matendo ya Mitume 17 mstari wa pili. Matendo ya Mitume 17 mstari wa pili inasema hivi, Matendo ya inasema, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mule walimo akahojiana nao kwa maneno ya maandiko sabato tatu. Unaona eh? Kwa maneno ya maandiko sabato ngapi? Tatu. Kwa hivyo mjadala umeruhusiwa na Mungu wa maandiko, lakini mjadala wa maneno umekatazwa na Mungu. Kwa hivyo mimi niko tayari, niko Tanzania, mtu yoyote anaweza kutaka kujadiliana na mimi, niko tayari wakati wowote. Asante na Mungu akubariki.
Amen.